Siku zote japo wanasema watu kwamba nyumba bila baba sio nyumba, lakini sio kweli. Ili baba awe bora lazima asimame mama imara. Kwa hiyo mimi naamini mama yuko sawa sawa na tunamtakia apate afya, awe na utimamu wa kutosha na pia awe na maamuzi. Mimi natamani tu mama aendelee kwa sababu bado ana kila sababu ya kuendelea.
Okay, wapendwa watazamaji wa Asili TV, kauli mbiu asili halisi haipotei. Kama ilivyo ada, kawaida yetu lazima kutembelea katika matukio mbalimbali ama di maeneo mbalimbali. Hapa mbele yenu nasa nimeona mtu, lakini mtu sio ya mtu ya kawaida, ni msanii mkubwa pia. Leo naye nimemtembelea kutoka mbali huko. Lengo kubwa ni kutambua die kwamba ni kitu gani ambayo nafanya na sasa ni kwa maelezo zaidi mwenyewe ipo, tajitambulisha pia ataelezea. Karibu ndugu wangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamisi Salumu Mkambala. Jina la chakula natumia sana COLOUR BLACK. Mimi ni msanii pia, nafanya sanaa za aina tofauti tofauti. Naimba, lakini pia ni director. Naweza nikasema mimi ni mtunzi, pia ni actor vile vile. Kwa hiyo ukitafuta casting basi mimi nipo.
Nadhani kama ilivyojieleza kwamba yeye ni msanii ambayo sio msanii kukaa kwenye sehemu moja, ipo sehemu mbalimbali. Sasa wapenzi watazamaji, labda kwa kusema ndugu wangu kwamba amesema naimba hapo kwenye kuimba hapo kidogo amenigusa na mimi. Hivi naweza akaweka kionjo kidogo?
Hamna shida, ila mimi ni mtu ambaye nafanya ngumu. Tunaimba hip hop.
Kidogo tu.
Wala haina shida.
Karibu ji.
Ya, sijafikia ufukara, ingawa sina hera, ni masikini kamili mwenye desturi na mera. Hata katika deni nazidi kumwomba Mola, kwa kupoteza mawazo na kupunguza sila. Naweza kumkimbia na utajiri ukanjia, cheki ulompenda kwa pesa mbali zikamkimbia. Inatosha bro.
Achai.
Inatosha.
Basi tayari ilikuwa imehamisha mawazo kabisa.
Vizuri.
Wapenzi watazamaji, kama ilivyoona nachana, yani nachana hata kama blanketi.
Vizuri tu, vizuri.
Umesikia? Sasa basi kwa kuwa leo mmesema ametoka mbali kwa niaba yake, yani kuja di kuona di mambo gani nafanya. Kwa hiyo kwa maelezo kama ilivyoeleza yeye mwenyewe, hebu ndugu yangu, labda nikuulize kitu moja ndani ya hiyo sanaa yako.
Yeah.
Vipi changamoto naonaje labda tokea hapo ulipoanza mpaka hapa ulipofikia?
Kifupi changamoto zipo. Changamoto zipo, unaweza kuwa unaandaa kazi, unatafuta management, unaipata, mwisho wa siku management na kutoroka. Ushafanya kazi unakuta mnafanya kazi kiholela, kwa sababu unakuta huku sisi kwetu changamoto kubwa ni kuwezeshwa. Kazi unazo, watu unao, mkifikia tu mnaingia location mnashuti, management inakwambia bwana subiri tutakuletea kazi. Akiondoka ndo kaondoka na kazi yote.
Masima.
Kwa hiyo kikubwa mimi huwa natafuta sana usimamizi. Na ndio maana TikTok, unakuta Twitter, ukienda Instagram, WhatsApp, nishatangaza sana mimi ni casting. Yoyote anajisikia kwamba ana uwezo wa kuwekeza kwangu, ajitokeze, mimi niko be free.
Sawa, labda kama ulivyosema kwamba najitambulisha kwenye mitandao.
Yeah.
Sawa, labda mtu ambaye mmekuwa mbali, sinajua mtu nakuwa mbali. Sasa nataka ajue je, kama TikTok ama Twitter hiyo nani gani sasa atafute kwa jina ipi mpaka awe anapata wewe?
Akifika akiingia TikTok akiandika tu COLOUR BLACK ananipata. Pia vivyo hivyo WhatsApp akiingia COLOUR BLACK, YouTube, Instagram COLOUR BLACK ananikuta tu mimi nipo.
Sawa, na sasa nimemsikia na pia nazidi kumuelewa mtu yote ambaye unasikiliza. Yeye jamaa bado najitafuta. Ila sasa sio najitafuta hivi hivi. Inawezekana bwana vipi katika hii mambo yako hajai hata kutoa moja ili
Kazi nimetoa. Kazi ipo. Ndo kama hivyo ninavyokuambia, namna tu ya kushikwa mkono kufika mahala ili tuipeleke kazi. Bado ndo nahangaika, niko katika mbio ya kuhangaika.
Sawa. Sasa nadhani kuna kundi moja ambaye imekutembelea.
Sawa.
Nidai kwamba nataka kufanya kazi na wewe.
Sawa.
Na hivi karibuni hiyo kazi natoka. Hiyo kazi labda naweza akasema kwamba naitwaje na mishiriki nani mtu yako ambaye amekuja katika hiyo kambi yenu?
Kuna watu wengi ambao wamefika katika kambi yetu. Tumemwona Pashambe pale amefika. Kuna mtu ambaye anaitwa Mwina, ni msanii mkubwa naye pia. Yuko bwana Kido, naye pia ni cameraman lakini pia ni actor mzuri. Tunakuta Shedafa yuko, watu wamefika hapo tunao katika kambi. Lakini pia kuna series ambayo ipo sasa hivi ndio iko katika mbioni mwa kutaka kuiachia, inaitwa Mapenzi Kwenye Kiza.
Ndio.
Mapenzi Kwenye Kiza ndio series ambayo iko sasa hivi, muda si mrefu itakuwa iko hewani soon tu, nyinyi msubirie. Bwana amesema katika ile kwa kuwa unaimba lakini hebu tuone kwenye actor kweli upo. Nikamwambia mimi nipo, na kama utaifuatilia kweli series Mapenzi Kwenye Kiza utaniona COLOUR BLACK. Waga nasemaga tazama unachokiona. Ukichelewa kukiona unachokitazama basi watakuona wanayekutazama.
Kabisa.
Kwa karibu sana. Fuatilieni, like, comment, subscribe vizuri, utanikuta mimi nipo. Fuatilia Mapenzi Kwenye Kiza. Kuna vingi utaviona, sio mimi tu. Kuna wasanii wa aina mbalimbali ambao wapo wamewekeza na wamefanya vitu vizuri kupitia nyinyi wafans mnaotutazama sasa. Naamini mkitia mkono, mkituunga, bila yani nyinyi bila sisi hatuwezi chochote. Sisi tunawategemea nyinyi. Kwa hivyo ndivyo vilivyo.
Sawa, rafiki, kitu moja ambayo naweza nikazungumza, unajua katika maisha mtu naweza akakaa naye akasema hii mtu mzuri, lakini kumbe mbofu.
Naam. Sawa.
Na pia anaweza akasema ngoja nishirikishe hii kitu wangu, labda anaweza akatoa msaada, kumbe msaada di hamuna. Labda nataka die kuuliza ambaye kitu mtaani mtaani. Sinajua tena mwingine nakuwa na roho mzuri lakini nyingine roho mbofu. Sasa endapo inakuwa mtaani, sinajua ile changamoto yenyu. Sasa je, vijana kama vijana inafoona wewe vipi, anakupa hamasa ama nyingine anazidi kuchosha?
Mara nyingi ukikutana na vijana kwenye makundi tofauti tofauti, unamkuta mwingine anaweza kukwambia kwamba huyo hana kazi, anapoteza muda. Umeona? Na akikuona unafanya kule, umekusanya watu nao labda mnashiriki kufanya mfano kama sanaa, ukafungua darasa, utaambiwa wewe ni maraya tu, watafuta wanawake, ni sehemu ya kwenda kuwatafutia sehemu wanawake. Kwa hiyo wao unakuta watakuja kwa lengo la kuja kukupotezea muda. Kwa hiyo changamoto zipo katika upande wa sanaa na maudhui yake pia kiujumla.
Sawa, Asili TV kama ilivyo ada kwamba natoka si mbali sana kuja kufuatilia mtu ambayo na changamoto kama hizo ili tu kuelezea jamii kwa ujumla.
Sawa.
Sasa nasa nimeelezea wewe jinsi changamoto yako ambayo imekukuta. Ili labda kingine naweza nikauliza kwamba ndani ya hiyo kazi yenu ambayo nyinyi inafanya. Je, vipi au mtu ambaye amekuja kufanya kazi yenu? Je, haina changamoto ambayo inakuwa na kugubusi gubusi?
Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba changamoto hatuna. Changamoto hatuna, na tumekaa chini tukafanya makubaliano ambayo kila mmoja wapo alioshiriki anakuwa ameridhika na amempendeza. Bado labda sijajua siku za mbeleni, lakini kwa sasa nisiwe muongo. Siwezi kutia dosari ambapo hakuna kosa. Ila tu rafiki, nikuulize kitu kimoja. Hebu sema kitu, mimi napenda kumwambia mtu changamoto, nampa talent na mimi vile vile. Sema mzee Mponda kaponda tope na tope pondwa zinapondwaje? Unaweza kuniambia kitu kama hicho?
Hebu die rudia si kwa
Mzee Mponda kaponda tope na tope pondwa zinapondwaje? Sema kidogo rafiki.
Mzee Mponda Mzee Mponda kato ka ya wacha wacha wacha.
Kaponda tope. Rafiki unaniangusha bwana. Unaniangusha
Hapo anaharibu bwana.
Basi hebu sema kitu kidogo, sema kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Maseshe mashisi si.
Kafa Manzese mazishi Sinza.
Manzeshe.
Rafiki Rafiki fanya mazoezi bwana.
Manzeshe manze. Ndapo nafanya die. Kumbe kuna umuhimu yake. Kwa hiyo nakuwa nafanya sanaa hiyo nayo nakuwepo.
Siku hiyo kitu lazima iwepo.
Oye, sawa. Hapo mimi niseme nashukuru sana, nitaenda na kadi na mimi nakuwa nafanyia mazoezi.
Vizuri.
Sawa. Labda kwa kusema hivyo Asili TV jamani, nasema asili kwa halisi haipotei, ndio kauli ambayo ya Muse. Sasa bwana, huku umekuja lakini kuna Muse moja ambaye na hiyo ya chaneli yake ambayo ya Muse, hiyo inaitwa Muse Ndunda, ambayo inashiriki kwenye hiyo Asili TV.
Ndio.
Ambaye yeye ndio kila kitu katika hiyo Asili TV. Sasa imetoka huko kwa niaba yako.
Sawa.
Umenielewa? Ili tu ikutangaze kwa mtu yote, yani kwa umma mzima.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa kutumia yeye Muse hiyo, hata kama anaonekana dunia nzima, ina maana kwa ajili yake yeye Muse.
Sawa.
Unaiambiaje yeye Muse?
Mimi kwanza niseme Mungu amuongezee pale alipotoa, maana kuacha kazi na kufanya aje afuatilie kujua kuona kwamba mimi nina changamoto gani, nina shida gani, hata nisaidie. Kwanza ile ni kujitoa. Mimi nasema kwamba Mungu amuongezee pale alipotoa na awe na moyo kama huo. Lakini pia asichoke. Asichoke kwa sababu hizi ndio changamoto na yeye ndio msaada wetu. Kupitia mimi naweza nikasema kama atakutana na watu wenye kunihitaji, pia awe be free tu awaongoze, afike nao. Lakini nimwambie kwamba nimpe tu asante sana. Hiki anachokifanya sio kibaya kwetu. Ni moja kufanya kuonyesha talenti zetu.
Sawa, kwa umma tuseme au tuseme katika kijiji yako, wasee, vijana, watoto pia na tuseme na mama yoyo huko ilipo ambayo ya kwako yeye, unaiambiaje?
Niwaambie kwamba msishangae kwa sababu namna ya utafutaji unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mnisapoti, mnitie nguvu. Mimi naamini kwamba wao wanajua nini nafanya.
Sawa.
Wanajua nini nafanya.
Kwa kurudia tena mwisho ili watazamaji wasije kauliza, yani wakaishangaa sana. Jielezee ambayo upo napo hiyo mitandao yako ambayo umejiunga kwamba unapatikana kwa
Napatikana kwenye Facebook Kara Black, ukiingia tukiandika Kara Black unanipata. Ukienda YouTube Kara Black unanipata. Lakini ukienda hata WhatsApp Kara Black pia unanipata. Kiukweli napatikana kwa njia hivyo, lakini natumia tu Mkambala, Salumu Mkambala ndo jina la familia.
Sawa.
Sasa siwezi kuacha asili yangu.
Sawa, nashukuru sana na sani kama alivyosikia, kumbe ni mtu ambayo nakuwa karibu na mimi. Rafiki, labda nataka niulize kitu kimoja.
Bila shaka.
Katika masuala ya sanaa yako hii, masuala ya kuigiza na pamoja na nyimbo yako ya hip hop. Nini matarajio yako? Uambie umma ili ikae ijue kwamba inatarajia malengo gani rafiki?
Kwanza mimi natamani niwe msanii mkubwa sana. Natamani niwe msanii mkubwa sana katika tasnia ya filamu. Lakini pia natamani pia nionekane na nifanye vitu vizuri kwa sababu lengo mimi ni kuelimisha jamii. Naelimisha jamii kwa njia ya muziki, naelimisha jamii kwa njia ya filamu. Kwa hiyo tena nilikuwa natamani nikutane hata na wakubwa wenye uwezo wa kunipita mimi, wakanitoa hapa nilipo kufika mahala fulani. Kwa sababu naamini gari langu liko kwenye sanaa. Maisha yangu yapo kwenye sanaa. Lakini hata familia bora pia nategemea itasoma kupitia sanaa. Kwa hiyo bila kupata nguvu siwezi kufika popote. Kwa hiyo malengo yangu mahususi ndo hayo.
Sawa, labda swali ya mwisho ambayo naulizaga mtu nyingi kwamba mwaka amekwisha na mama amefanya kazi kama alivyoona.
Sawa.
Kwa jinsi ilivyoona wewe na chaguzi na karibia. Vipi sasa? Kazi yaendelee ama?
Unajua iko hivi, siku zote japo wanasema watu kwamba nyumba bila baba sio nyumba, lakini sio kweli. Ili baba awe bora lazima asimame mama imara. Kwa hiyo mimi naamini mama yuko sawa sawa na tunamtakia apate afya, awe na utimamu wa kutosha na pia awe na maamuzi. Mimi natamani tu mama aendelee kwa sababu bado ana kila sababu ya kuendelea.
Na sasa nimemwelewa, kama aliyesikia amesikia na aliyeona ameona. Sasa sina changamoto kwa mimi, ila changamoto kama hivyo msangu mimi ameelezea. Kwa niaba ya Asili TV nasema asanteni sana. Asili bila halisi haipotei.
Safi sana.
Yeah.